Ya pili, darasa ya tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, ndugu Waislam. Baada ya kumaliza darasa ya fiqhi, tutaendelea na darasa ya tauhid katika risala kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik, jinsi gani utaithibitisha na kule kuikitisha tauhidi katika moyo wako. Kwa hivyo tuendelea na risala yetu hii, na tulipofikia tulianza kuelezea fadailu tauhid al-uluhiyya, kuelezea utukufu wa tauhid al-uluhiyya na faida za tauhid al-uluhiyya na matunda yake. Na tauhid al-uluhiyya tulisema ni kule kumpokesha Allah katika ibada. Maana tuliona kuwa tauhid imegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kigawanyo cha kwanza tukasema ni tauhid ar-rububiyya, kumpokesha Allah katika ulezi wake, kama vile Allah ndiyo mwenye kuumba, ndio mwenye kuruzuku na ndio mwenye kuendesha mambo, kuendesha kila kitu. Waitakidi mambo haya, hana msaidizi katika mambo kama haya. Hii ndio tauhid ar-rububiyya. Na kigawanyo cha pili tukaelezea tauhid al-uluhiyya, kule kumpokesha Allah katika nini? Katika ibada. Unapofanya ibada wafanya kwa ajili ya Allah peke yake. Unaposwali na kufunga na kutoa zaka na kuchinja na ibada nyingine mbalimbali, unapoomba dua wamuomba nani? Allah peke yake. Tauhid al-uluhiyya. Na kigawanyo cha tatu tulisema ni tauhid al-asma wa sifat, kule kumpokesha Allah katika majina yake na katika sifa zake. Ukaamini kuwa Allah ana majina na ana sifa nzuri na wala hakuna mwenye kushirikiana naye Allah katika majina yake na katika sifa zake. Sasa tulianza kuelezea matunda na faida na utukufu wa tauhid al-uluhiyya. Kikao kilichotangulia tulitaja takriban faida tano. Kwa hivyo leo tutaendelea na faida ya sita na kuendelea kutaja faida nyingine na fadhaili nyingine ambazo kwamba zapatikana katika tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. Tauhid al-uluhiyya ni tauhid ya ibada, na ndio malengo ya Allah kuwaumba majini na watu. Allah yusema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wafanyeje? Waniabudu mimi peke yangu. Tauhid al-uluhiyya. Na tauhidi hii ndio tauhidi ambayo kwamba mitume walikuja nayo, walikuja kuwalingania umma. Kila mtume alikuwa akitumilizwa katika umma, akienda katika jamaa zake na akienda katika taifa lake. Jambo la kwanza yuwaambiaje? Ubudu llaha ma lakum min ilahin ghayru walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llaha wajtanibu at-taghut. Allah yosema kila umma alitumiliza mtume, na mtume yule alitumwa kwa ajili ya jambo gani? Ilikuwa akiwaambiaje watu wake? Ubudu llaha wajtanibu at-taghut, muabuduni Allah na mujiepushe na taghut. Jiepusheni na masanamu, jiepusheni na mizimu, jiepusheni na kuabudu majini na mashetani. Asa hii ndio tauhid al-uluhiyya. Ina faida nyingi sana. Katika kikao kilichotangulia tulitaja faida tano, leo tuendelea ya sita. Faida ya sita na fadhila ya sita, annahu, hakika tauhid al-uluhiyya idha kamula, inapokamilika, fil qalbi, katika moyo wa Muislamu, yamna'u dukhula an-nari bilkulliyya, inamzuia mtu kuingia motoni, yamzuia mtu kuingia motoni bilkulliya, kwa ujumla ni hatoingia motoni kabisa. Mtu anapokuwa na tauhid na tauhid ikakamilika katika kifua chake, basi huyu hatouonja moto moja kwa moja, hatouonja moto kabisa kabisa, hatouonja moto. Maana kesho siku ya kiyama makafiri wanapopelekwa motoni hawatoingia makafiri peke yake, wataingia makafiri na baadhi ya Waislamu ambao kwamba walikuwa wakifanya madhambi makubwa makubwa. Sasa haya madhambi makubwa makubwa ambayo kwamba Muislamu atakayoyafanya yanaipunguza ile tauhidi katika moyo wake na kule kupunguza imani katika moyo wake. Sasa hawa Waislamu wenye madhambi makubwa makubwa hawa, huenda Allah akawatia motoni. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuwasafisha. Akawachoma kulingana na madhambi waliyofanya, alafu baadaye atawatoa na kuwapeleka wapi? Kuwapeleka peponi. Hawatoketi motoni milele. Sababu gani? Ni Waislamu, ni watu wa tauhid. Allah yosema katika suratu Al-Hijr, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Siku ya kiyama Makafiri watatamani kuwa Waislamu. Ni wakati gani? Ni pale makafiri watakapotiwa katika moto pamoja na Waislamu wenye madhambi makubwa. Baadaye Allah atawatoa Waislamu wenye madhambi makubwa baada ya kuwasafisha na baada ya kuwachoma na kuadhibu kulingana na madhambi yao. Kwa kadri ya madhambi yao atawatoa na kuwatia peponi. Alivyowatia peponi makafiri walivyoona vile watatamani laiti kama wangelikuwa ni Waislamu pia wangefanyaje? Wakatolewa katika moto wakapelekwa katika pepo. Asa tauhidi inapokamilika, na kule kukamilika kwa tauhidi ni mtu kujiepusha na madhambi, madhambi madogo na madhambi makubwa kadri vile anavyoweza. Ama anapokosea, anapofanya dhambi yatubia haraka haraka, anapofanya dhambi mbio mbio yakimbilia tauba. Asa mtu tauhidi inapokamilika katika moyo wake, ile tauhidi inakuwa ni sababu ya kumzuia yeye kuingia wapi? Kuingia motoni kabisa. Hataingia kabisa, ataingia peponi moja kwa moja, ataingia peponi moja kwa moja. Na kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ukasha alielezea kuwa yauma alqiyama, siku ya kiyama, katika umma wake kuna watu 70,000 ambao kwamba wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin. Ni watu gani? Watu wa tauhid. Asa hao ambao kwamba wataingia peponi bila hisabu wala adhabu, Mtume alipoelezewa na akaulizwa sifa zao, alivyozitaja sifa zao akasema humul ladhina la yastarquna wala yaktauna wala yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni wale watu ambao kwamba wamekamilika katika imani na tauhidi yao imekamilika. Na katika sifa zao la yastarquna, wanapokuwa na matatizo na wanapokuwa wagonjwa hawaombi ruqya. Yamaanisha nini kuwa hawaombi ruqya? Mtu anapokuwa na shida na ugonjwa hamfati mwalimu akamwambia bana ustadhi nisomee ruqya, naona kama nimerogwa. La, afanyaje? Asubiri na kule kumtegemea Allah, yale matatizo Allah ayaondoe. La yastarqun. Wala haimaanishi kuwa ni makosa mtu kwenda kusomewa ruqya, si makosa, lakini ni bora zaidi kuacha. Ukiwa na matatizo kihisi labda ni mgonjwa, jisomee ruqya mwenyewe. Fungua suratul Fatiha uisome, iregelee kama ni mara 3 mara 7. Fungua ayatul Kursi jisomee, fungua Qur'ani ujisomee, Allah kuondoshea yale matatizo. Sasa wale watu 70,000 ambao kwamba wataingia peponi bila hisabu wala adhabu ni wale ambao kwamba wanapokuwa na shida, wanapokuwa wagonjwa, hawaombi ruqya. Kuomba kisomo, bana shekhe nisomee bana, nahisi nimerogwa, nisomee, ili jambo wafanye, wanamtegemea Allah. Lakini kwenda hospitali hamna shida, maana Mtume ametaja ruqya, la yastarqun, hawaombi ruqya. Lakini kitokea ni mgonjwa ameenda hospitali hamna shida. Kilichokusudiwa ni kule kwenda kumfata mtu akusomee ruqya. Nadhani tuelewana. Akasema humul ladhina la yastarquna wala yaktauna. Kadhalika pia vile vile hawatumii yale matibabu ya moto. Kuna dawa fulani ni dawa za moto, sijui huwa zafanywa fanywa vipi, lakini ninavyosikia kuwa ikitokea labda mtu yaumwa na mguu, kuna mshipa fulani huwa huchomwa. Nadhani mwajua matibabu kama haya, uchomwa ule mshipa ule mguu ukafanyaje, ukatulizana. Sasa pia hawafanyi matibabu kama haya, hawatumii moto wanapofanyaje, wanapojitibu, watumia dawa nyingine kando na moto. Alkei la yaktauna wala yatatayaruna. Kadhalika pia vile vile hawaitakidi mikosi na nuksi, ima kuitakidi mikosi na nuksi na ukorofi kupitia ndege ama kupitia sehemu ama kupitia wakati. Kuna baadhi ya watu wanapoona bundi amekuja katika nyumba ametua, wajua hapa leo lazima kuna mtu ataondoka hapa, hasa mtu akiwa mgonjwa. Hii ni shirki. Sasa kuitakidi nuksi na kuitakidi mikosi kupitia yule mnyama bundi, ana nini yule mnyama maskini ama yule ndege ana nini? Haleti kheri wala haleti shari. Mwenye kuleta kheri na shari ni Allah, hii kazi ya Allah. Sasa mnyama yule ana nini? Ndege yule ana nini? Hawaitakidi jambo kama hili. Mtume akasema sifa yao ya mwisho, wa ala rabbihim yatawakkaluna, na wanamtegemea Mola wao mlezi. Wanamtegemea Mola wao mlezi moja kwa moja. Tauhidi yao ni tauhidi ya hali ya juu. Kwa hivyo mtu anapokuwa na tauhidi inapokamilika katika moyo wake, hatuingia motoni kabisa. Kama fi hadithi Itban fi sahihain, kama ilivyokuja katika hadithi ya huyu sahabi Itban radhiyallahu anhu, asema kuwa inna Allah harrama an-nar ala man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, hakika Allah ameharamisha moto kwa yule ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah akakusudia uso wa Allah. Mtu kama huyo aingie motoni.
Yule ambaye kwamba amesema la ilaha illa Allah ikhlasan, akusudia uso wa Allah na akajipusha na madhambi, akajitahidi kule kuacha madhambi na akifanya madhambi atubia, basi mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala hatomtia motoni. Allah ataenda kumtia wapi? Kumtia peponi moja kwa moja. Hii ni faida ya sita. Faida ya saba, annahu yuhasilu li sahibihi alhuda alkamil. Hii tauhidi hii humpatia yule mwenye tauhidi uongofu uliokamilika. Ukitaka uongofu uliokamilika lazima ushikamane na tauhidi. Na kushikamana na tauhidi ni vipi? Ni kuisoma na kuijua na kuifanyia kazi. Annahu yuhasilu li sahibihi alhuda alkamila, tauhidi inamjalia na kule kumpatia yule mwenye tauhidi kama ile uongofu uliokamilika. Ina maana watu waongofu na watu walioongoka ni watu wa tauhidi, na watu waliopotea na kule kupinda ni watu wa nini? Wa shirki, washirikina. Shirki, washirikina ni watu waliopotea na ni watu wajinga. Ndio maana utapata wakati ule wa ujahilia mtu alikuwa akichukua tende akitengeneza nini? Akitengeneza sanamu. Chukua tende zile azifinya finya, aziundaunda, atengeza sanamu, alafu anza kuabudu. Ama chukua miti yale ayachonga vizuri, anza kutengeneza sanamu. Achukua mawe ayachonga vizuri, anza kutengeneza sanamu. Yeye ndo amemtengeneza, alafu yeye ndo yamwabudu. Ndio maana mmoja katika maswahaba kabla ya kusilimu alikuwa na sanamu lake, alikuwa akiliabudu wakati wa ujahilia. Siku katika siku alikuja mbweha. Alipokuja yule mbweha akaja paka katika lile sanamu akaanza kulikojolea. Yule sahabi kabla ya kusilimu angeti kando yuangalia. Yule mbweha ankuja pale akakojua akaenda zake. Akaona vipi tena Mungu huyu nimwabudu yani ankuja mbweha hapa amemkojolea, wala hakuweza kujitetea, wala hakuweza kumfukuza, wala hakuweza kumkataza. Sasa Mungu aina gani huyu? Ikawa ni sababu ya kufanyaje? Ya kusilimu. Ndio maana Allah yasema wa yaslubuhum dhubabu shay'an fala yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Hayo masanamu ambayo kwamba mwayabudu hayo, leti kama atakuja nzi pale yamewekewa vyakula, wale nzi watakuja kuchukua vyakula vyao, nzi atakuja kuchukua vyakula vyao, alafu ile nzi aruke, yale masanamu za kumkamata yule nzi, haiwezi kufanya chochote. Hasa kivipi mwayabudu haya masanamu? Asa yule sahaba alipoona sanamu lake limkojolewa na mbweha, akaona huyu si Mungu huyu, itakuwa Mungu gani huyu? Mbweha nkuja amemkojolea, amemdhalilisha, wala hakuweza kujisaidia, wala hakuweza kujizuia, wala hakuweza kumfukuza, wala hakuweza kumzuru yule mbweha. Ikawa ni sababu. Maana ukiangalia ushirikina umejengwa juu ya ujinga. Kitu ungetengeneza wewe alafu afanyaje? Kitu ungetengeneza wewe wakiabudu. Ataabuduna ma tanhitun, hivi muabudu yale ambayo kwamba mmeyachonga nyinyi na mikono yenu miwili. Wal amna tamma fi dunya wal akhirah, na kadhalika tauhidi inamjalia mtu amani iliyotimia hapa duniani na kesho akhira. Allah yasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Watu ambao kwamba wana amani hapa duniani na kesho akhira, na watu walioongoka hapa duniani ni watu wa tauhid, wale ambao kwamba watamwamini Allah na kule kumpokesha Allah na wasimshirikishe na chochote. Hawa ndio walioongoka na ndio ambao kwamba wataingia peponi. Ukitaka kuingia peponi lazima ushikamane na tauhid, ujiepushe na ushirikina. Fa in rumta an-najata ghadan wa tarju na'iman la yasiru ila zawali na'imun la yabidu wa laysa yafna bidari al-khuldi fi ghurafin awali fala tushrik bi rabbika qattu shay'an fa inna Allaha jalla 'anil mithali. Unapotaka pepo na daraja za juu, pepo ambayo kwamba haiishi na starehe zake hazikatiki wala haziondoki. Mtu anapoingia peponi starehe hazikatiki wala haziondoki. La yabghuna anha hiwala, wataketi humo milele peponi. Basi mpokeshe Mola wako mlezi. Fala tushrik bi rabbika qattu shay'an fa inna Allaha jalla 'anil mithali, usimshirikishe Allah na chochote, maana Allah hana mfano wake. Faida nyingine na fadhila nyingine, annahu sababu al-a'zamu linaili ridha Allahi wa thawabihi, ni sababu kubwa ya kupata radhi za Allah na thawabu zake. Ukitaka kupata radhi na thawabu lazima uwe na tauhid na ikhlas. Kwa hivyo thawabu na radhi za Allah hupatikana kwa nini? Kwa tauhidi. Jambo lingine, anna as'ada an-nasi bi shafaa'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Na yule ambaye kwamba atajishindia shafaa ya mtume Atafaidika na kule kunufaika na shafaa ya Mtume siku ya Kiyama ni yule ambaye kwamba atasema la ilaha illallah hali ya kuwa ni mkweli katika moyo wake na ikhlas. Si kusema la ilaha illallah katika ulimi lakini katika moyo hamna kitu. Mtu asema la ilaha illallah lakini akiwa na shida akimbilia kaburi. Sasa huyu la ilaha illallah yake imemfaa vipi huyu? La ilaha illallah akiwa na shida nenda kwa waganga. La ilaha illallah akiwa na shida aomba maiti, aomba mawalii. Ana majini, afuga majini, ana mapanga katika nyumba yake, aenda akimbilia katika mizimu. Huyu la ilaha illallah hajaijua. Na haya ni mambo ambayo kwamba wengi katika wale wenye kujinasibisha na Uislamu wanayafanya. Mtu ajinasibisha na Uislamu atamka la ilaha illallah, akiwa na shida mbio mpaka katika kaburi. Kuna baadhi ya sehemu makaburi yaabudiwa, watu wanaenda pale, wanalala, wanaswali, wanafunga, wanafanya itikafu, wanafanya nadhiri, wanachinja. Na hawa hawa watamka la ilaha illallah mara elfu, mara mia. La ilaha illallah haiwezi kunufaisha kwa hichi ambacho kwamba wakifanya. Watamka, alafu ukiwa na shida wakimbilia katika kaburi. La ilaha illallah yako haiwezi kufaa. Unapotamka la ilaha illallah maana yake ni uviache vile vyote vyenye kuabudiwa pasipo na Allah. Dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Hii ndio la ilaha illallah. Unapotamka la ilaha illallah umwabudu Allah peke yake. Masanamu, mizimu, makaburi na kuabudu watu uache. Kwenda kwa waganga, kufuga majini uache. Maana haya ni mambo ambayo kwamba enda kinyume na nini? Na la ilaha illa Allah. Na wengi katika watu hawajui mambo haya. Mtu atamka la ilaha illallah akiwa na shida kwa mganga. Watamka la ilaha illallah inapokuwa harusi inapokaribia uenda kuangalia nyota. Asa huu ni Uislamu aina gani? Hii ni shirki. Sasa tutatosheka na hizi ambazo kwamba tumezitaja, tumejalizia faida nyingine nne. Kwa hivyo kikao cha kesho tutakuja kuanza wa min a'zami fadhailihi, katika fadhila kubwa ya tauhid ni kuwa matendo, ima ni maneno ama ni matendo, hayakubaliwi pasipo na tauhid. Mpaka mtu awe na tauhid ndio matendo yake na ibada zake zitakubaliwa. Wallahu a'lam. Taadhiniwa alafu tutasikiliza kama kuna maswali insha Allah.